E bwana, karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika siku nyingine tena, karibu katika wasaa mwingine tena. Leo nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua mikeka kupitia AI ChatGPT. Hii unayoiona hapa, hii ni AI ChatGPT. Kama ioni vizuri, basi itazame hapo pembeni ama huko pembeni utaweza kuiona. Sasa leo nakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua mikeka kupitia AI ChatGPT. Unajua, unapochambua mechi lazima utumie akili na uweze kufanikiwa. Kwa hiyo sasa hapa nitaenda kuconnect na kitu kinachoitwa akili. Umeona? Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ChatGPT kama unavyoona hapo. Huu ni uwanja wa Google Chrome na mimi nimeandika ChatGPT AI kama jinsi unavyoiona hapo, basi utajiunga na hiyo ChatGPT ambayo ni hii hapa. Nisikilize kwa makini mwanzo hadi mwisho ili bado uweze kujifunza jinsi gani unaweza ukachambua mikeka kupitia AI ChatGPT. So hapo utasoma maelezo, utajiunga. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kuingia hii sehemu ya try ChatGPT, jaribu ChatGPT. Huu ndio msingi wa kwanza ChatGPT. Katika hii AI hapa utaweza kuona wameandika ask. Sorry, kuna login, kuna sign up for free. Hapo unaweza tukafungua akaunti au tukaendelea kustay hapa chini. Mimi nita click stay kwa sababu ni haraka haraka. Akaunti ambayo nimeiweka ya AI ipo kwenye hiyo kamera na rekodi hapo. Kwa hiyo ukishaingia hapa kuna sehemu hii hapo unaiona. Hii sehemu inakuruhusu wewe kuweka picha hapa ukigusa hapa. Ukigusa hapa kuna sehemu ameandika images. Kwa hiyo images itakuruhusu wewe kuchagua picha ambayo unayoitaka. Umeona? Kwa hiyo utaingia hapa. Kabla hujaenda kuweka picha unatakiwa uwe na kitu kimoja ambacho kinaitwa flash score. Hii hapa, hii ni flash score. Kwa hiyo flash score, kwa sababu mimi ninayo, nitaenda ku open, ila wewe kama hauna basi unatakiwa udownload hii flash score. Kwa hiyo utaingia kwenye hii flash score. Ukishaingia humu kuna mechi mbalimbali ambazo utakutana nazo. Umeona, kuna mechi mbalimbali ambazo utakutana nazo. Hakikisha unachukua mechi ambazo unaona matokeo ambayo unatarajia. Kuna mechi ambazo zimeanza lakini tutatafuta mechi ambayo tunaikusudia tuweke Salzburg, Austria. Tutaenda kuchukua mechi ya Lask na Sturm Graz. Hii mechi ni ngumu sana, hata kwenye jackpot nimeiona wameiweka, ni mechi ngumu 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 mno, umeona. Kwa hiyo tuta click head to head. Tukisha click head to head, tutaenda sehemu ya head to head match hapa Sturm Graz pamoja na Lask. Kwa hiyo tutaingia hii mechi. Hii mechi bwana, kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba nini wametoa magoli, lakini tunatakiwa tuipige screenshot bila kumuonyesha kwamba matokeo ya nyuma yalikuwaje. Kwa hiyo natakiwa tupige screenshot, na screenshot nitachukua hapa, nitachukua hii, nitaikata hapa, nitachukua screenshot hii hapa. Hii hapa. Yaani leo nakwenda kukuonyesha siri ya kuchambua mechi kupitia AI. Tayari tumeshaichukua picha, tutarudi moja kwa moja kwenye ile ChatGPT. ChatGPT Google ni hii hapa hii. Tukishaingia hapa moja kwa moja tutaingia katika ile sehemu ambayo nimekuambia hapa. Umeona? Hapa nikishafika hapa nitaenda kukliki images hapa, images. Umeona? Nitaenda kukliki hapo. Tukisha kliki imeshachukua picha. Umeona hiyo picha, nitamwambia bwana, kwa matokeo haya hizi timu nani yuko bora, lakini pia kuna uwezekano wa kupatikana magoli. Umeona, kwa matokeo haya hizi timu nani bora, lakini pia kuna uwezekano wa kupatikana magoli mangapi?
Mangapi? Tutasearch hapa tuone anataka kutupa majibu gani. Mimi na wewe tunaangalia hapa uweze kuona jinsi gani unaweza kuona sababu zinazoonyesha timu kushoto ni bora. Timu ya kushoto ni bora ni hii, ni kwa sababu timu hii imetoa hichi kitu hichi. Kwa hiyo timu ya kushoto ni bora. Timu ya kushoto sijui ni nani. Na hii inaonyesha timu ya kushoto inatengeneza nafasi nyingi, ball position, umiliki wa mpira, timu ya kushoto, timu ya kulia inaonyesha udhibiti mzuri wa mchezo. Yaani sasa angalia hapo utaona timu ya kushoto ni bora, lakini timu ya pili inaonyesha na udhibiti mzuri wa mchezo. Haya, total shoot kushoto na kulia. Kushoto 21, kulia 9. Shot on target kushoto 9, kulia 6. Big chances kushoto, big chances nyingi, kulia big chances sifuri. Kwa hiyo hakuna hata nafasi ambazo walizozipoteza. Kona kushoto 4, kushoto 9, kulia 4. Pasi nini hii kushoto 80, huku 77. Uwezekano wa kupatikana magoli mangapi kwa mujibu wa expected goal hii hapa, kwa mujibu wa expected goal hii nishaonyesha katika video iliyopita. Expected goal hii inamaanisha kulikuwa na uwezekano wa kupatikana magoli karibia 4 kwenye mechi hii. Timu ya kushoto pekee ya kufunga hadi magoli 3 kulingana na hii hapa. Tahadhari, timu ya kushoto ilipata kadi nyekundu. Timu ya kushoto pia ilipata kadi nyekundu ambayo inaweza kuwa na athari kwenye timu mbili za mchezo mechi ijayo. Okay, timu ya kulia ilipata kadi mbili za njano, jambo linaonyesha walikuwa wakifanya makosa au kucheza kwa nguvu. Hitimisho, uwezekano wa kupata magoli 4 ambapo tatu inaongezeka kufungwa na timu ya kushoto. Kama timu ya kushoto ingeweza kutumia nafasi zake vizuri, ingewashinda wapinzani kwa tofauti. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tunajua kabisa kwamba timu ya kushoto ndio timu ambayo imefanyaje, imescore, lakini huyu nimemficha kwa sababu nahitaji na nili. Kwa hiyo moja kwa moja Lask Linz na Sturm Graz, timu ambayo iko vizuri ni Sturm Graz. Kwa hiyo wafanye wafanyavyo, na tukiangalia Lask Linz hapa ameshinda. Kwa hiyo timu iliyokuwa vizuri ni Sturm Graz, lakini pia kwa sababu ametuchambulia pia kuna uwezekano mechi hii ikawa na magoli Tukaangalia hata mechi iliyopita hii goli accepted, japokuwa inaweza ikawa haipo hiyo issue, lakini hawa mechi zao ni za magoli, lakini pia kona wanatoa 7, yani kona 8 wanatoa kwenye mechi zao wanazokutana kona 8 wanatoa, utaweza kuona hapo. Kwa hiyo kona 8 wanatoa. Sasa hapa ndipo utapopata majibu. Okay, sasa hii mechi nimeipata nawekaje? Kwenye standings pamoja Sturm Graz yuko ugenini, lakini pia ni mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza kweli Sturm Graz apoteze au Lask Linz apoteze? Na Sturm Graz akiwa ugenini anashinda, Sturm Graz akiwa ugenini anasare, Sturm Graz akiwa ugenini 2023 alifungwa hapa. Kwa hiyo hii mechi utaweka over 1.5 ama utampa Sturm Graz double chance ama kubetia kona 8. Lakini kwa wazee wa Bet Builder unaweza ukaweka kona 8 ukamwomba goli moja Sturm Graz, basi itakuwa na odds moja angalau hata 30 au 40, tayari unakuwa umeshapata mechi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuchambua. Lakini sasa hizi picha ambazo natuma hapa, huwezi kutuma picha zote. Umeona, huwezi kutuma picha zote kwa siku, huwezi kutuma picha nyingi hadi ujiunge na Premier ChatGPT. Kwa hiyo utalogin ChatGPT, utalipia ChatGPT. Ukishalipia hiyo unatoa free, lakini ya kulipia ipo, unalipia hiyo utapata option nyingine zaidi. Utaweza kutuma picha na kuuliza maswali vile unavyotaka, lakini huwezi kuishia hapo. Unaweza ukamuuliza sasa kwa leo, unaweza kumuuliza kwa leo mechi gani leo, mechi gani zinaweza kutoa magoli mengi tarehe 1 mwezi wa 8 2025 hapa. Kwa hiyo atakupa hapo, utazichambua pia akikuonyesha hivyo. Ana search, manake anatafuta katika website mbalimbali mechi gani popular ambazo zitakuwa na uwezekano wa kutoa hayo magoli. Hiyo ni hiyo hapo. Hakuna mechi nyingine za kiwango cha juu iliyotarajiwa kutoa magoli mengi tarehe hiyo. Mechi ya Luton dhidi ya Wimbledon ina eneo la under. Umeona eh? Kuna mechi ya Luton na hii ina eneo la under. Kwa hiyo mechi hiyo, ngoja nimuulize sasa kwenye source mbalimbali. Okay, source mbalimbali mechi gani zimesemwa Sana zitatoa magoli over 2 point. Yani baada ya kuingia kwenye hizo naniliu una mwanaombe over 2.5. Mimi kuna vitu adimu waga na kuonyeshaga hivi vitu, ukivifuatilia utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Ngoja tumsubirie vipindi kuhusu magoli baina ya Ujerumani Agosti 1, 2025, Vijilebiki, Odense, karibuni Schalke 04, okay, Hercules Finland. Mechi ni hizo hapo. Kwa hiyo mechi ni hizi hapa, Vijilebiki tena tena, hii ni over 3 sasa. Hizi ni angalau ya goals. Hii ni over 3, ila hapa over 2 inatoa Ishako over 2, hawa Close over 2, Dynamo na nini sijui hawa ni wapi kule, inatoa goli nyingi. Uchanguzi bora wa mechi over 2 goals ni Vijilebeki pamoja na Odense pamoja na Schalke. Kwa kama unataka odds mbili unaweza ukazichukua hizi hapa hizi tap ukaziweka hapo na au Vijebiki anafunguka, lakini pia Schalke tunafahamu Ujerumani. Kwa hiyo ni mechi ambazo amechambua vizuri na ametoa matokeo mazuri na ameangalia kulingana na ripoti mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye website mbalimbali. Kwa hiyo mechi hizi zina uwezekano wa kutoa over, lakini pia nimekuonyesha siri ya mafanikio. Ni siri ambayo na imani itakusaidia sana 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 sana, na ukijumlisha na mawazo yako ya kutumia akili, basi utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo leo nimekuja kuonyesha jinsi gani unaweza ukachambua mechi kupitia ChatGPT. Siku inayofuata nitakuja kuonyesha mbinu nyingine. Hakikisha unajiunga kwa kukliki neno subscribe uweze kupata madini kama haya ambayo nitakuwa nayatoa kwenye chaneli yetu ya Mshiko Bet. Asanteni.